Kadhaa.
Zaidi ya wanafunzi 450 wanaosomea ufadhili wa Governor's Scholarship katika kaunti ya Vihiga leo hii wamepokea nasaha na mafunzo kutoka kwa wazungumzaji mbalimbali. Akizungumza katika hafla ya kuwaleta pamoja na kuwaelekeza wanafunzi hao, Gavana wa Vihiga Daktari Wilber Ottichilo aliwahakikishia wanafunzi hao kuwa serikali yake inajizatiti kuona kwamba wanasoma hadi chuo kikuu.
Siku chache tu kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa kwanza, wanafunzi 440 wanaosoma chini ya ufadhili wa Governor's Scholarship katika kaunti ya Vihiga walikuja pamoja kwenye hafla ya siku tatu ya kupewa nasaha na mawaidha kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Hafla hiyo ilitangulizwa na kipindi cha wanafunzi kupewa fursa ya kudhihirisha vipaji vyao. Akihutubia wanafunzi hao, gavana wa Vihiga Daktari Wilber Ottichilo aliwahimiza kutia bidii masomoni na pia kutumia talanta zao ipasavyo.
Whatever talent you have, nurture it. It will take you places.
Isitoshe, gavana huyo aliwataka wanafunzi hawa kutangamana na kujifunza kutoka kwa wenzao.
Also network. We have brought you here so that you know each other. Whatever the others are doing in another school, they are doing, you can exchange, find out what you are taught here. Is it the same way?
Wanafunzi wanaosomea ufadhili huu huletwa pamoja kila shule zinapofungwa ili kuwezesha serikali ya kaunti ya Vihiga kufuatilia matokeo ya mitihani na masomo yao kwa jumla.
We have the powers and the authority of calling your school and finding out what is the problem with so and so in English or in Kiswahili. We want to assist you so that you pass like wale wengine ambao wamepitia hii njia.
Kando na karo, wanafunzi hawa pia hupewa bidhaa za kutumia shuleni na masurufu, fedha za matumizi shuleni. Wanafunzi tuliozungumza nao walipongeza mpango huo wa ufadhili, wakiahidi kusoma kwa bidii.
And for those students who have thirst for education, all I can tell them is to keep on moving and don't give up.
Naweza kuona ndoto zangu zikitimia kwa sababu ya hii ufadhili.
Kufikia sasa mpango huu wa Governor's Scholarship ulioanzishwa mwaka wa 2019 na serikali ya kaunti ya Vihiga umewafaidi jumla ya wanafunzi 790 na tayari waliochukuliwa awali wamejiunga na vyuo vikuu. Ann Musungu, KTN.